Hili ndio uhai na roho na hiyo mkate wa uzima. Katika jina la Yesu Kristo tuomba tukiamini. Amen. Kwa hivyo tunaanza Monday kesho. Hiyo maombi tunaanza Monday kesho, tukiendelea namna hiyo. Kwa hivyo make sure that when you are not free, when you are not here, kama umeshikika kidogo katika hali ya mawazo, umeweka tu mawazo. Biblia inasema tuombe bila kukoma. Kwa hivyo hata katika kukiri kwako unakiri neno la Mungu, still uko naomba. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba anaweza kufanya zaidi ya yale tuombayo ama tuwazayo. Bwana asifiwe. Kulingana na nguvu ama na neema ambayo ameweka ndani mwetu, ama neema ambayo inafanya kazi ndani mwetu, ama nguvu ambayo inafanya kazi ndani mwetu. Kwa hivyo hata ukiwaza mazuri, unawaza is going to get healed. God is intervening. Mungu anatenda jambo. Tayari uko unaomba. Lakini upate nafasi at least 1 hour consistently tuweze kuwa tukiomba, na itakuwa ni vizuri. Kwa hiyo nashukuru sana wale ambao wamejitolea kwa maombi hayo. Nimesema wale ambao wamejitolea, nafasi ngali, hata watu walikuwa watano ni sawa tu. So we want to go straight away to the word of God.
Nataka kuenda moja kwa moja hadi kwa neno la Mungu.
We were talking about living a victorious life.
Tulikuwa tunaongelea kuhusu kuishi maisha ya ushindi.
Living a victorious life.
Kuishi maisha ya ushindi.
Hiyo iko sawa, hiyo sauti yake iko sawa? Sawa. Sababu nakumbuka ile ingine ya last Sunday Baba Makena ilikuwa chini sana. Yaani yangu imekuwa juu na hiyo inakuwa chini. Kwa YouTube ama ilikuwa si kwa Facebook, ilikuwa chini sana. Kwa hivyo wale ambao wanasikiliza kama haiko sawa wanaiweka juu kidogo ili ikuwe sawa. Hata kuna wengine wao wanafuatilia Kiswahili. Kwa hivyo yes. I just take 1 hour or less, then we shall be through. So saa 5, saa 6 tutakuwa tumemaliza. So we said the first thing about victorious living
Kitu cha kwanza kuhusu maisha ya ushindi
is that you must be born again.
ni lazima kwamba uwe umezaliwa mara ya pili.
That spiritual birth is a must.
Kwamba uzaliwa wa kiroho ni lazima.
That's where we start.
Hapo ndipo tutaanzia.
Then you receive the power of the Holy Spirit.
Kisha unapokea nguvu za Roho Mtakatifu.
Then you work out your salvation to become mature.
Kisha unafanyia kazi wokovu wako ili uweze kukomaa.
Then you see also prayer. Jesus used to pray ceaselessly.
Pia tukasema kwamba maombi, Yesu alikuwa akiomba bila kukoma.
Then you say you are supposed to be full of the Word of God.
Pia tukasema kwamba unahitaji kujaa neno la Mungu.
Then you live a sinless life.
Kisha uishi maisha isiyokuwa na dhambi.
You live a sinless life.
Uishi maisha isiyokuwa na dhambi.
I think we stopped where we are saying that we are supposed to be laborers.
Nafikiria tulimalizia mahali ambapo tulisema kwamba tunahitaji kuwa watendakazi.
That Jesus used to do the work of the Father.
Kwamba Yesu alikuwa akifanya kazi ya Baba.
He said that my food is to do the will of him who sent me
Kwamba chakula chake kilikuwa ni kufanya mapenzi ya yule ambaye alimtuma na kuweza kuitimiliza.
and to accomplish. So that is it, the work of God was his food.
Kwamba kazi ya Mungu ilikuwa ni chakula chake.
And John 9:4, the Bible says, as long as it's day.
Na Yohana 4:9 inasema kwamba mradi ni siku,
Tisa That's John 9:4. As long as it is day,
kwamba mradi tu ni siku,
we must do the work
ni lazima tufanye kazi
for him who sent us.
kwa yule ambaye alitutuma.
Because there is a night that's coming
Kwa sababu kuna usiku ambao unakuja, wakati ambapo hakuna yule ambaye ataweza kufanya kazi.
when no one can work. I think that is where we stopped.
Nafikiri hapo ndipo tulipokomea.
So we're going to start from number 9,
Kwa hivyo tutaanzia nambari ya 9,
where we are saying
mahali ambapo tunasema
that if you also want to live a victorious life,
kama yule ambaye anataka kuishi maisha ya ushindi,
you must destroy the work of the devil.
ni lazima uharibu kazi ya shetani.
You must destroy the work of the devil.
Ni lazima uharibu kazi ya shetani.
In the book of 1 John, chapter 3, verse 8,
Kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 8,
verse part B.
kipengele cha ba.
1 John 3:8b.
Yohana wa Kwanza 3,
It says that for this reason the Son of God appeared to destroy the work of the devil.
kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Ndio.
Nimesoma mstari wa 9.
First John 3:8.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi ya Ibilisi.
That when God, the Son of God appears,
Wakati mwana wa Mungu anaonekana,
the work is just to destroy the work of the enemy.
kazi yake ni kuharibu kazi ya adui.
And for this purpose, that is New King James Version, for this purpose, the Son of God was made manifest that he might destroy the work of the devil.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi ya Ibilisi.
So when you go deeper and the Son of God is manifested,
Na kwa hivyo ukienda kilindini na undani, alafu mwana wa Mungu aweze kudhihirishwa.
you see, Jesus is the Word.
Unaona Yesu ni neno.
The Bible says in the beginning there was the Word,
Biblia inasema kwamba pale mwanzo kulikuwa na neno, na neno lilikuwa ni Mungu,
and the Word was God, and the Word was with God.
na neno likawa na Mungu.
And it continued to say that it became flesh,
Na neno likaendelea kusema kwamba na neno likawa Mungu,
and it became and stayed with us.
na kisha likakaa nasi.
That is Jesus.
Huyo ni Yesu.
So when Jesus is manifested,
Na kwa hivyo wakati Yesu anadhihirishwa
or when the Word of God is manifested, in fact, the Bible says when you know the truth,
ama neno la Mungu linadhihirishwa, Biblia inasema kwamba wakati unajua ukweli,
you are automatically set free.
kwamba kwa bila kupinga umewekwa huru,
Yet when you receive the hidden Word of God,
kwamba wakati unapokea neno ambalo ni fiche la Mungu,
the Bible says he normally watches to perfect that word.
Biblia inasema kwamba yeye hutazamia ili aweze kulitimiza hilo neno.
So when there is a manifestation of the Word of God,
Kwa hivyo wakati kuna udhihirisho wa neno la Mungu,
other people normally say when the Word of God is activated,
watu wengine wanasema kwamba wakati neno la Mungu limechochewa
or when you enforce it, it must destroy the work of the devil.
ama limetiwa nguvu, ni lazima liweze kuharibu kazi ya mwovu.
So you are supposed to know how to enforce or activate the Word of God.
Kwa hivyo unahitaji kujua ni jinsi gani utachochea ama utatia nguvu neno la Mungu.
When it is activated, automatically you are set free.
Wakati unalichochea bila kupinga, umewekwa huru.
Because when you receive the revealed Word of God,
Kwa hivyo wakati unapata neno la ufunuo la Mungu, kwamba mkono wa Mungu unaudhihirishwa,
the arm of God is revealed. So the Bible says that when Jesus, the Son of God, was manifested,
kwamba wakati Yesu mwana wa Mungu alidhihirishwa,
he destroyed the work of the devil.
yeye aliharibu kazi ya Ibilisi.
The Bible says in the book of Luke 10:19,
Biblia inasema katika kitabu cha Luka 10:19,
10:19,
Luka 10:19.
that behold, I give you power to tread upon serpents and scorpions, and over all the powers of the enemy. 10:19. Luke.
Biblia inasema katika kitabu cha Luka 10 mstari wa 19, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitachowadhuru.
You are supposed to know this,
Kwamba tunahitaji kujua hili,
that I have given you authority and power to tread upon snakes and scorpions,
kwamba nimewapa nguvu za kukanyaga nge na nyoka
and to overcome all the powers of the enemy.
na kushinda nguvu zote za adui,
So we have been given power.
kwamba tumepewa nguvu,
Because in this world, there are so many things that Satan has done.
kwa sababu katika ulimwengu huu kuna vitu vingi ambavyo shetani amefanya,
And Abraham understood this, that wherever he could go, he could raise an altar.
na Ibrahimu alielewa hii kwamba popote alipoenda aliweza kuinua madhabahu,
Because an altar is a platform of where spirits normally operate from.
kwa sababu madhabahu ni mahali ambapo ama ni jukwaa ambalo roho huwa inafanya kazi kutokea hapo.
So when God could tell you, can you go?
Kwa hivyo wakati Mungu angemwambia enenda, angefika mahali,
He could reach a place. And because he wanted to occupy the place,
na kwa sababu alitaka kumiliki hapo mahali,
he could destroy the altars and raise godly altars.
angeweza kuharibu madhabahu mengine na kisha kuinua madhabahu ya Mungu,
Because you cannot just raise an altar unless you destroy the altar first.
kwa sababu hauwezi kuinua tu Madhabahu kabla uweze kuharibu madhabahu mengine.
So the more he could go and go and go, he could raise altars
Kwa hivyo jinsi alivyozidi kuenda, hivyo ndivyo aliweza kuinua madhabahu ili aweze kumiliki maeneo hayo.
so that he could possess those areas. So the Bible, Jesus himself is telling us in the book of Luke 10:19
Kwa hivyo Yesu mwenyewe anatuambia katika kitabu cha Luka 10:19 kwamba tunahitaji kuona mambo haya.
that you're supposed to see these things. He has given us the power
Ametupa nguvu
over the work of the devil.
juu ya kazi za adui, ametupa hiyo nguvu.
He has given us that power. So the work of the enemy is supposed to be destroyed.
Kwa hivyo kazi ya adui ni lazima iweze kuharibiwa.
What are these areas that we are supposed to deal with?
Ni maeneo gani haya ambayo tunahitaji kushughulikia?
What are these areas that are we supposed to deal with
Ni maeneo gani ambayo tunahitaji kushughulikia tunapoharibu kazi ya shetani?
as we destroy the work of the devil? Bwana asifiwe.
Amen.
There are some areas that I'm going to mention. They are just small areas, but they are areas that are Satan normally takes as a stronghold.
Kuna maeneo ambayo shetani huwa anachukua kama ngome.
For example, the area of sin.
Kwa mfano, maeneo ya utendaji wa dhambi.
The Bible says that if you know to do something
Biblia inasema kama unajua kufanya kitu
and you don't do it, already the Bible says it's sin.
na ufanye hicho kitu, Biblia inasema kwamba hiyo tayari ni dhambi, ni dhambi ya kuiondoa.
It's a sin of omission. So this area of sin,
Kwa hivyo hii maeneo ya dhambi,
there we have some born-again brethren
kuna wapendwa ambao wameokoka
that are still struggling in this area of sin.
ambao bado wanang'ang'ana katika maeneo haya ya kutenda dhambi.
You see, we have the sin that is already there, maybe in your lineage.
Kuna dhambi ambayo iko tayari pale, inaweza kuwa katika kizazi chako.
Bwana asifiwe.
Amen.
But also you have some sins that you normally commit.
Na pia tuko na dhambi ambayo huwa tunaitenda,
Mtu anasema mimi sihukumiwi. Unajua kitu ni makosa tu nafanya. Hisia yangu inaniambia sio mbaya. Lakini unaambiwa ni mbaya, unasema unaendelea kufanya tu. Hiyo ni inaitwa dhambi ya commitment. You are committing that sin.
kwamba umefanya hilo dhambi kwa kusudia,
But also we have some things that you are supposed to know this is the will of God.
kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo unajua kwamba haya ni mapenzi ya Mungu na ufanye.
And you don't do it. It is sin.
Pia hiyo ni dhambi, ni dhambi.
It is sin. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuna jambo ambayo sitaki kutaja. Lakini imeenda mbali sana. Unajua hii jambo la tithe. Very many people don't do it.
Kwamba hii hapa maeneo ya kutoa sehemu ya 10,
Very many. Yaani kanisa unaona watu kama watu 8 peke yake. Eight only.
watu 8,
People don't do it.
watu hawatoi sehemu ya 10.
Bwana asifiwe.
Amen.
You see, ni neno la Mungu. But people don't do it.
Kwamba watu hawafanyi,
Hapo mimi sifuatili because sitaki kukwaza watu. Kuna mwingine alienda pahali akazungumza hiyo jambo akasema, na kwa nini ufanye na alipoteza huyo mpendo. I don't do it. But let me tell you, if you know it is the word of God and you don't do it, you automatically, it's a stronghold the devil is getting.
kwamba yeye hawafanyi hivyo, lakini watakwambia kama unajua neno la Mungu na ulifanye, kwamba hiyo ni ngome ambayo shetani ameshikilia, ni dhambi ambalo unakosa kutenda jambo fulani.
It's a sin of omission. You are just omitting. Another area is the area of fear.
Eneo lingine ni eneo la uoga.
The Bible says in the book of 2 Timothy 1:7.
Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo wa pili 1:7.
2 Timothy 1:7.
Timotheo wa pili 1:7.
That for the Spirit, for the Spirit God gave us does not make us timid. Hebu weka New King James Version. Hii inasema tofauti kidogo. Okay, inasema for God has not given us the spirit of fear, but has given us the spirit of power and love and sound mind.
Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na moyo wa kiasi.
God has not given us.
Mungu hajatupa.
It does not come from God.
Hiyo haitoki kwa Mungu.
Watu wako tunaogopa. Yaani hii jambo sisi tufanye namna gani? Because it's all over. Watu ni waoga. Waoga kweli kweli. Hakufanya kazi ya Mungu. Watu ni waoga. The spirit of fear ni a topic on its own.
Roho ya uoga ni mada tu kivyake, lakini kitu kimoja unahitaji kujua kwamba hiyo haitoki kwa Mungu.
But one thing you're supposed to know, it does not come from God. So if it does not come from God, it is an area you're supposed to deal.
Kwa hivyo kama haitoki kwa Mungu, hilo ni eneo ambalo unahitaji kushughulikia, kwamba hii ni kazi ya shetani.
It is the work of the devil. Because fear is the opposite of faith.
Kwa hivyo uoga ni kinyume cha imani,
Because when Peter was courageous,
kwa sababu wakati Petero alikuwa mjasiri,
he had faith with what Jesus had said.
alikuwa na imani kwa kile ambacho Yesu alikuwa amesema.
When he was walking on water,
Wakati alikuwa anatembea juu ya maji,
he walked on water because of faith.
alitembea juu ya maji kwa sababu ya imani.
But when he saw the waves,
Lakini wakati aliona dhoruba akaogopa, kisha akaanza kuzama.
he feared. He went down. So it's the opposite.
Kwa hivyo hiyo ni kinyume.
It's an area that you are supposed to deal with it.
Hii ni eneo ambalo unahitaji kushughulikia.
Let us not be fearful in any area of our lives.
Wacha tusiogope eneo lolote la maisha yetu,
That spirit called fear does not come from the God that we know.
kwamba hiyo roho ambayo inaitwa uoga haitoki kwa Mungu ambaye tunamjua.
It is a weapon of the devil.
Hii ni silaha ya shetani.
The other area is
Eneo lingine ni kufinyiliwa, magonjwa.
oppression, sicknesses. It does not come from the devil, from God.
Hiyo haitoki kwa Mungu, haitoki kwa Mungu.
It does not come from God. Another thing is bondage.
Eneo lingine ni ufungwa.
Bondage. Luke 4 verse 18.
Ufungwa. Luka 4 mstari wa 18.
There are so many bondages.
Kuna vifungo vingi sana.
There are so many bondages.
Kuna vifungo vingi sana.
Yesterday we were talking about the bondages.
Jana tulikuwa tunaongelea kuhusu vifungo,
People are born again, but they are still in bondage of traditions.
kwamba watu wameokoka lakini wako katika vifungo vya tamaduni.
The book of Luke 4:18, the Bible says, the Spirit of God is upon me, because he has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives here in bondage, and to recover of the sight to the blind, to set liberty those who are oppressed. So all these are bondages.
Biblia inasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena.
They are bondages.
Kuna vifungo
Yani we have come in this kingdom, but we still have some other things that are traditional.
kwamba tumekuja katika ufalme huu lakini tuna vitu vingine ambavyo bado ni tamaduni.
Yesterday we were talking with another bishop.
Jana alikuwa anaongea na askofu mwingine,
He was telling me about how the son went and married in Central, in Murang'a there.
akamwelezea jinsi mwanake alienda kuoa
Central Murang'a.
kule Murang'a.
Na wakati walienda kule, kuna mambo alikuwa anasema leta hii, leta hii, leta hii. Ikafika pahali akasema leta hata hii ya pombe. Unaona? Sasa nikasema na huyu ndugu ama ni dada. Najua wakati sisi tulikuwa katika nini tuliongea mambo kama hayo. Akasema hii wewe uambie wazazi wako tuwezi kubali. Na aka prepare wazazi wake in advance. Wakati nilifika, unajua ukisema kondoo, sio akisema kondoo ama mbuzi, inakuwa kondoo ama mbuzi. Inafika mahali wanasema ni mbuzi, kama waliitisha mbuzi 99. Wakaitisha sijui ati nyingine sijui tatu ya 15,000 15,000. Alafu akafika pale kwa pombe. Sasa walisumbukana hapo sana. Unaona, lakini yeye aliwatayarisha akasema sisi tumeokoka hapa hapana. Na sasa wakati walifika pale waliruka. Lakini unaona watu tumeokoka tu tunafika pale tunasema tuende tu mbele. Tulikuwa katika kikao cha wazee. Sasa watu wakaanza kuuliza hii nyama ambayo inachinjwa kwa matanga na hii ya makumbusho tuifanye namna gani? Unajua hiyo wanasiaga tu yote. Wewe mhubiri akasema unaona hii kama ni ng'ombe tu inachinjwa wakati wa matanga sababu watu ni wengi ni sawa. Lakini unaona hii ambayo inakuwa kwa makumbusho wanaiangalia sana, wazee wanaitwa wanaangalia. Kama ni mama wanasema ni ng'ombe ya kike, na wanaiangalia kabisa mpaka ikuwe na pembe, si ni na pembe. Unaona? Haya, kama ni ndume, sio ambayo imekuwa castrated ile ya kulima, hapana. Ni lazima tu ndume ambaye iko sawa kabisa. Kwa hiyo hiyo wanaangalia kulingana na vile miungu zao zinawaambia. So you are not supposed to eat those things.
Kwa hiyo hauhitaji kula vitu kama hivyo.
Lakini watu wanasiaga hiyo vitu wanakaa kwa bondage.
Mambo mengine yanakuwa ngumu sana kupenya kwa sababu tumejiingiza kwa hizo vitu bila kujua. So there are so many bondages. Let me not delve there, but this is an area you are supposed to see what is binding you.
Kuna vifungo vingi sana. Kwa hivyo haya ni maeneo ambayo unahitaji kujua nini na kufunga, kisha utoke kwayo.
Then you come out of that. Another area that you are supposed to deal with and that is we are supposed to destroy the work of the devil
Eneo lingine ambalo unahitaji kushughulikia ambalo linakuhusu uvunje kazi ya shetani ni udanganyifu.
is deception. People are really deceived.
Watu wamedanganywa.
Hey, hey. Kanisa tunaanza tu kidogo, unaona wameenda kwa vitu vingine, wanaamini vitu vingine, na wapendwa wameenda huko tayari. Ha? Watu wamedanganyika bwana. Kama ukienda kanisa yetu ya Bwana pale, watu wamedanganyika, wametoka ndani. Hata ukiambia ni nini? Hata fulani ameenda. Yaani kitu inatupata tu sisi. Tuende mbele tuhubirie watu waokoke ama turudi tutafute hawa. Deception is an area that has made many people not to mature
Udanganyifu. Hili ni eneo ambalo limefanya watu wengi wasiweze kukomaa ili waweze kuishi maisha ya ushindi.
and live a victorious life. Unasikia wengine wamejifungia kwa nyumba wanaomba ati Mungu anene pamoja nao. Sure. Kama Mungu hajanena, siendelee kuomba. Mimi nakumbuka huwa napenda kusikiza mtumishi wa Mungu anaitwa Michael Orokpo. Wakati Mungu aliweka mzigo ndani mwake, alikuwa lecturer wa university. Anasema kwamba aliomba na kufunga miaka 5. 5 years kufunga miaka 5 mpaka akasema akarudi akakuwa kama kijiti. Ndio Mungu alinena naye na akampeleka kwao, akamionyesha yale mambo ambayo inamfinyilia chini. Inamfinyia chini. Akasema sasa deal na hii, deal na hii, deal na hii. Na wakati alipenya mahali pale ndio aliinuliwa, na akasema mwezi mmoja alikuwa ameenda mataifa, alikuwa hajawahi kwenda. Kwa hivyo hata kama Mungu anaweka mzigo ndani mwako, kama hujaomba, still pray. Pray. Mzigo haitoshi.
Omba.
Omba mpaka Mungu akuonyeshe sasa hii ndio direction. Bwana asifiwe.
Amen.
Yes, he did 5 years. Prayer and fasting 5 years.
Alifanya kwa miaka 5 kuomba na kufunga.
Sisi tumesema we are doing one day per week.
Siku si tumeamua kwamba ni siku moja kwa wiki.
Somebody anaomba tu Mungu huyo tu ambaye alikuwa anasikia, lakini anafanya 5 years. 5 years. Wapendwa, Pastor Nganga alisema nani ati kwa Mungu ni mbali. Ni kweli ni mbali. Bwana asifiwe. Usidhani hapa karibu, ni mbali. Mungu anasema ni wa kutafutwa. Nitafuteni maadamu napatikana. Ni wa kutafutwa wapendwa.
Amen.
So these things of deception
Kwamba haya mambo ya kudanganywa, hii ni mada tu kivyake, lakini watu wamedanganywa,
is a whole topic. But people are deceived. People are deceived.
watu wamedanganyika,
Yaani unaona kanisa ilikuwa inaenda namna hivyo. Yaani yote inarudi chini, pa watu wamedanganyika. Brethren wameenda. Ilo wangefanya huwezi kufanya, tunarudi zero. Sababu ya kudanganywa. Another thing is discouragement.
ile kushushika,
People are discouraged.
watu wameshushika.
Hiyo unaweza andika Psalms 42 verse 11.
Zaburi 42 mstari wa 11.
Another thing is hatred.
Chuki, chuki.
Hatred. People just hate one another. They hate the work of God.
Watu wanachukiana tu, wanachukia kazi ya Mungu, wanajichukia,
They hate themselves. This is the weapon of the devil.
kwamba hii ni silaha ya adui.
Another thing is bitterness. People living in bitterness.
Ingine ni watu kuishi katika uchungu.
Ephesians 4:31.
Waefeso 4:31.
Bitterness is not the will of God. That's an evil spirit the devil puts in us
Uchungu si mapenzi ya Mungu, kwamba adui ama shetani wanaweka ndani mwetu ili aweze kusimamisha kuendelea kwetu mbele,
to stop our progress. The Bible says, let all bitterness, wrath, anger, all those things be away from you. Yani, put them away.
kwamba uiweke kando, kwamba hiyo si mzuri.
They are not good. Unajua, When you want to listen from God,
Kwa hivyo wakati unataka kusikiza kutoka kwa Mungu ama unataka kuomba, kuna vitu vingi ambavyo unavileta pale.
or even you want to pray, there are so many things that you bring about. Hey, lazima upigane ushinde.
Ni lazima uweze kupigana vita,
Unajua tuko kwa vitu vingi sana. Kuna discouragement. Ha?
kushushika,
Yaani kuna vitu nafanyika, kama kwa mfano nimeona huko chini ghorofa inawekwa chini. Naona ghorofa jana niliona kwa video inawekwa chini. Kuna watu wamekuwa discouraged. Na kuna mambo mengine haya kiangazi ndio. Yaani kuna mambo, yaani ndio usikilize Mungu ama ndio uombe, ni lazima ushinde vitu vingi sana. Ni lazima ushinde. Na that is why Biblia inasema kwamba sisi ni roho. Na huwa tunakuwa na nafsi na tunakaa ndani ya mwili. Kwa hivyo ikiwa hivyo ndio utaweza kuishi, utakuwa ukishinda. Because all the time the Spirit will make you to be a victor or see the way God is seeing.
kwamba kila wakati roho itakufanya uwe mshindi, uone jinsi Mungu anavyoona.
But if the soul is active and the body is active,
Lakini kama nafsi iko na imechangamka na pia mwili unachangamka, utapitia haya mambo yote.
all these things, you are going to experience all these things. Another weapon the devil uses to slow our progress
Silaha nyingine ambayo adui anatumia ili kutuliza mwendo wetu ni kutosamehe,
is unforgiveness. And another one is spiritual blindness.
na nyingine ni upofu wa kiroho.
2 Corinthians 4:4.
Wakorintho wa 4:4, Wakorintho wa pili 4:4, kwamba sisi hatuko makini katika roho.
That we are not sensitive in the spirit is another area we are supposed to deal with.
Haya ni maeneo mengine ambayo tunahitaji kushughulikia,
Because we need to listen to God all the time.
kwa sababu tunahitaji kumsikiza Mungu kila wakati,
But the God of this age has blinded, or this world has blinded the minds of unbelievers, so that they cannot see the light of the gospel and display the glory of Christ.
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasiamini, isi wazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
So all the time you're supposed to be sensitive in the spirit.
Kwamba kila wakati unahitaji kuwa makini katika roho.
Let me just mention the others so that we can go to the next point.
Wacha nitaje tu mengine kisha tusonge katika kipengele kingine.
Another area you're supposed to deal with
Eneo lingine ambalo tunahitaji kushughulikia
as we destroy the work of the devil
tunapoharibu kazi ya shetani ni ile mashtaka.
is accusations. Is accusations.
Mashtaka.
Satan is always accusing us.
Shetani kila wakati anatushtaki.
Hebu weka Revelation 12:10.
Tuweke Ufunuo 12:10.
Hadi 11. Inasema kwamba they heard a loud voice in heaven saying, now have come the salvation and the power and the kingdom of our Lord and the authority of this Messiah. For the accuser of our brothers and sisters, who accuses them before God, before our God, day and night, has been hurled down.
Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 10. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa
11, endelea, 10 na 11.
kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye ashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Weka 11. Kama
Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
So that's how you're supposed to defeat.
Hivyo ndivyo tunahitaji kumshinda.
He is always accusing us.
Kila wakati anatushtaki, anashtaki wapendwa dada na ndugu.
He is accusing brothers and sisters. You feel your people say evil against you.
Unahisi watu wanaongea kinyume na wewe,
They destroy your reputations.
wanaharibu heshima yako.
Hiyo unarudi nyuma mara moja. Narudi nyuma mara moja. Unasikia tu wapendwa ndio wanakusema, wanakuaccuse. Alafu unasikia, unajua ni weapons shetani, and we are supposed to deal with these areas.
Hii ni silaha ambayo shetani anatumia na tunahitaji kushughulikia maeneo haya,
Because weka hiyo ngumi usikie. Unajua shetani hawezi kuja unasikia anasema anatumia wapendwa sana sana.
kwa
Hata wachana watu wa dunia. Inasema now have come the salvation and the power of the kingdom of our Lord. Hii ambayo inasema hii hapa, and the authority for the accuser, hii part B, for the accuser of our brothers and sisters who accuse them before our God day and night. Ametupwa hapa duniani.
Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu.
Bwana asifiwe. Na anafanya usiku na mchana.
Amen.
Wewe anasema fulani alisema, kwa hivyo siendi kanisani. Huko chini kuna mpendwa alisema, nimesikia umenisema kwa pastor fulani, kwa hivyo sikuji kwa hiyo kanisa. Na ikakuwa hivyo wakati hivyo, na hakuna mtu alisema. Hey, tutakuwa kweli, tutashinda kweli. Na Biblia inasema he has been held down. Ako hapa. Unajua ukijua ukweli utashinda hivi vitu. Bwana asifiwe.
Amen.
I'm telling you what is happening. That, oh, nimesikia ulisema hivi na hivi. Kwa hivyo sikuji hiyo kanisa. Na ikakuwa hivyo. Na familia yote ikatoka. Kaenda kwingine. Ambao hakuna mbele wala nyuma. Just like that. Let us know that the devil is here.
Wacha tujue kwamba shetani yuko hapa.
Brethren, we are supposed to live a victorious life.
Wapendwa, tunahitaji kuishi maisha ya ushindi.
In verse 11, we have been told how we are supposed to defeat that person.
Kwa mstari wa 11 tumeambiwa jinsi tunahitaji kumshinda, kwamba huyu mshtaki wa wapendwa
This accuser of brethren, how are we supposed to defeat them?
tunahitaji kumshinda aje?
They triumphed over him by the blood of the Lamb.
Na wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo
Kwa damu ya mwana kondoo. Biblia inasema and by the word of their testimony.
na kwa neno la ushuhuda wao.
Sasa mtu aseme wewe ulipatikana na fulani na kweli hukupatikana. Utasema nini? Si unasema vile Biblia inasema, toa testimony. Testimony inasema kwamba sio hivyo. Mimi ni mtakatifu.
Amen.
Mimi najijua. Hii ni mpango wa Ibilisi. Kwa sababu ametumwa hapa duniani kutuaccuse usiku na mchana. Bwana asifiwe.
Amen.
Si niwaambie kisa ambaye kilitokea. Eh? Yes. Watu wanasema, "Ai, wacha iende mpaka," nikamwambia hapana. Me, I'm not like that. I'm not a devil worshipper. Sasa inanihusu nini? Na unajua huyo mtoto alitoka akaenda shule nyingine. Sema, huyo hawezi enda huko. Huyo mwalimu ni wa mashetani. And I'm not. Kwani unaona pepo iko wapi? Sasa atushushike, useme kama nimejua Mungu, nisihubiri tena. Na uhubiri kwa hiyo paredi. Na tunaombea. Bwana asifiwe.
Amen.
Yes. You defeat them.
Unamshinda.
Your portion is defeating them.
Sehemu yako ni kuwashinda.
You triumph.
Unawashinda.
You triumph them by the blood.
Unawashinda, unashinda juu yao kwa damu.
Nimetakaswa, mimi ni mwana wa Mungu.
Amen.
Nimetakasika, kuna dhambi.
Amen.
Damu imenyosha, hakuna kitu kama hicho.
Amen. Amen.
Alafu nasema and you testify.
Na unatoa ushuhuda kwamba si hivyo.
It is not like that. Bwana asifiwe.
Amen.
Usikanyamaze. Say something. So that is an area that we are supposed to deal with. Where we are being accused. Another thing is lack and poverty.
Kwamba ukosefu na umaskini,
This is another area that makes us not to progress
hivi ni vitu ambavyo vinatufanya tusisonge mbele
or live a prosperous life.
ama tuishi maisha ya kufaulu na kufanikiwa.
Philippians 4:19.
Wafilipi 4:19.
Mungu anasema nini? Unajua hii maneno ya kukosa na kuishi katika hali ambayo unapambana sana sio mapenzi ya Mungu. Kwa sababu Biblia inasema kwamba ukisoma, tutasoma hiyo Deuteronomy, inasema he gives us the ability
Yeye anatupa uwezo ili tuweze kuzalisha mali.
to produce wealth. It is God who gives us that ability. This one says this. Oh, huyo bado soma Kiswahili.
Biblia inasema na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji Kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Yeah. Hey, that is our portion.
Hiyo ndiyo sehemu yetu, kwamba Mungu wetu anaweza
That our God is able to supply all our needs.
kuweza kutosheleza mahitaji yetu yote.
He is able.
Yeye anaweza, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji
And my God will meet all my needs according to the riches of his glory in Christ Jesus.
kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
He was made poor so that he can be rich.
Ye alifanyika maskini ili uweze kuwa tajiri.
Deuteronomy says that he is the one who gives us the ability to produce wealth.
Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati linasema kwamba ni yeye atupaye uwezo wa kuweza kuzalisha mali,
Inakuanga 3:8 ama 8 what? No? Wasome Biblia inakuanga 8:18. Weka hiyo tuone 8:18. Yaani he gives you that ability.
kwamba yeye anakupa huo uwezo,
Hapana kama anakupatia, si hata anakupatia vitu, anakupatia uwezo wa kuzalisha.
kwamba
Eh? Unasikia maneno? But remember the Lord our God, for it is he who gives you the ability, uwezo, to produce wealth. Si anakupatia wealth, it is you to produce.
bali atamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unakaa tu hapo hutaki kushika kitu hapa na pale na pale. Hey, hatutabarikiwa? Hapana, amekupatia uwezo, hajakupatia utajiri. Amekupatia uwezo uzalishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Now, if you don't know these things,
Kama hujui mambo haya,
we cannot live a victorious life.
hauwezi kuishi maisha ya ushindi.
And that's why any opportunity that you get as an insight,
Ndio maana ni nafasi yote ambayo unapata kama kitu cha kukuchochea.
hata hivi kile kwa shamba tena. Niko kwa shamba tena, tena eka mbili. Sijui naenda kupanda nini, lakini naenda huko tena. Nimepata ka insight. Bwana asifiwe.
Amen.
Yes. Na ndio wataona ushuhuda hapo mwezi wa 11. Hata mkataka kusema amen, mimi mwenyewe nimesema amen.
Amen.
Sasa kuambia naenda kufanya nini? Wewe amekupatia uwezo wa kuzalisha. Bwana asifiwe. Sasa wewe amekupatia uwezo wa kuzalisha. Kwa nini uzae? Kwa nini uzae? Amekupatia uwezo. Zalisha. Zalisha. Watu ambao wanazalisha huwa wanafanya kazi. Kwa hiyo kazi ni lazima. So why does he do that?
Kwa nini anafanya hivyo?
He says, and so that he can confirm his covenant.
Ili afanye imara agano lake.
There is a covenant of prosperity.
Kuna agano la ufanisi.
There is a covenant of living a victorious life.
Kuna agano la kuishi maisha ya ushindi.
He does that so that he can confirm.
Yeye anafanya hivyo ili aweze kuifanya imara.
Now, what's the problem here?
Kwa hivyo shida ni wapi hapa?
God is willing to confirm,
Mungu yuko tayari kuifanya hiyo imara,
but you're not willing to produce.
lakini wewe hauko tayari kuweza kufanya,
Because he has given you the ability,
kwa sababu amekupa uwezo.
the work of producing is yours.
Kazi ya kuweza kuifanya utajiri ni yako, kisha yeye afanye iwe imara agano ambalo anasema kwamba unahitaji kuwa tajiri,
Then he confirms the covenant that you're supposed to be rich. Because there is a swearing.
kwa sababu kuna ile kuapa
He says, which he swore to your ancestors.
alilowapa baba zako.
He swore.
Aliweza kuapa, aliapa.
Aliswear, unajua kuswear? Aliapa kwamba wewe Abraham utakuwa tajiri na kupitia kwako watu wote watabarikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Anafanya hivi kwa sababu ya ahadi. There is a covenant.
Kuna agano.
Alafu anasema kwa sababu niliapa kwa mababu zao, na babu wetu ni Abraham. Bwana asifiwe. So another thing that you are supposed to know, you are supposed to do, so wapendwa, tunaenda kufanya kitu, si ndio?
Kitu kingine ambacho unahitaji kujua,
Hata kuweka tu kakuku. Mimi naambia wakati nahubiria wanafunzi shuleni, mimi nikiwa grade 7 nilikuwa tayari nalima shamba. Nusu eka, tuliingia 4K Club. Na 4K Club ikasema sasa kila mtu apatiwe nini? Kashamba nyumbani, na wakachukua shamba Ng'ombe ya mtu fulani, wakaweka majoki, walikuwa wanafanya experiment, another way of doing farming.
Njia nyingine ya kufanya ukulima.
Sasa wakati nienda secondary school nilikuwa sawa. Nilikuwa nalima bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikienda college nilikuwa sawa. Nakumbuka nikienda college nilikuwa na 3600. Unajua hiyo pesa zilikuwa pesa mingi sana.
Wakati huo ilikuwa ni mingi.
Ilikuwa school fees mzima ilikuwa 1600. School fees yote ya college ilikuwa 1600
Yako na 3,000.
ya mwaka mmoja. Lakini mimi nilikuwa na 3600 zangu. Mnaonaje?
Nilipita hata school fees.
Si ni sawa? So unasema wewe ni mwanafunzi, no, do something.
Fanya kitu.
Yes. You can do something.
Unaweza fanya kitu.
So what we are saying is we are a people of a covenant.
Kile tunasema ni kwamba sisi ni watu wa agano.
And God has already sworn that we are not going to be poor.
Na Mungu ameapa kwamba sisi hatutakuwa maskini, hatutakosa.
We are not going to lack. We are going to have sufficiency.
Tunaenda kukua na ile ya kutosheleza.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuingie hapo kwa hiyo neno, tuifanyie kazi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yes, tuona watu wakitoka huko, hapana, tuweka hapana, hapana. Tuachane maneno. Tuende mbele. So another thing the Bible another thing before I go to another kipengele.
Kitu kingine kabla tusonge mbele,
We are dealing with the areas that we are supposed to deal with to destroy the work of Satan.
tunashughulikia maeneo ambayo tunahitaji kushughulikia ili tuharibu kazi ya shetani,
Is spiritual attacks.
kwamba mashambulizi ya kiroho.
Spiritual attacks. Ephesians 6:10 to 18.
Waefeso 6:10 hadi 18.
Spiritual attacks.
Mashambulizi ya kiroho.
Let us go there, 6:10.
Wache tuende katika Waefeso 6:10.
Remember, our topic is living a victorious life.
Kumbuka mada yetu ni kuishi maisha ya ushindi.
Bwana asifiwe.
Amen.
And now we are saying there is an area
Na hivyo tunasema kuna maeneo
that we are supposed to destroy. We are supposed to destroy the works of the devil.
ambayo tunahitaji kuharibu kazi ya shetani.
And I've given you several areas that you're supposed to deal with.
Na nimekupa maeneo tofauti ambayo unahitaji kushughulikia.
Starting with the sin, fear, oppression and sicknesses, bondage, deception, discouragement, hatred, bitterness, unforgiveness, spiritual blindness, accusation, lack and poverty.
Kuanzia dhambi, uoga, kufinyiliwa na magonjwa, ufungwa, udanganyifu, kushushika, chuki, uchungu na kutosamehe, upofu wa kiroho, ile mashtaka, ukosefu na umaskini.
Then we are saying
Kisha tunasema
spiritual attacks.
mashambulizi ya kiroho.
We are all the time attacked, but we are supposed to be strong.
Kila wakati tumeshambuliwa. Wakati tunahitaji kuwa imara.
The Bible says, finally be strong
Biblia inasema kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari
in the Lord and in his mighty power.
katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
And one thing you're supposed to as we are, or you see, we are going to fast, but as we are directing prayers, yes, to Daktari, but we are going to be strong.
Na pia tunahitaji kuwa hodari na imara.
Unaenda kubenefit wewe mwenyewe, unaenda kubenefit. Bwana asifiwe.
Amen.
Utasikia unakuwa na nguvu. Biblia inasema we are supposed to attack the works of the devil.
Tunahitaji kushambulia kazi ya adui.
Inasema put on the full armor of God so that you can stand, you can take your stand against the devil's schemes.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
These are attacks of the devil.
Hizi mashambulizi,
The schemes of the devil, the attacks of the devil.
mbinu za shetani ni mashambulizi ya shetani.
The only way we can overcome is putting on the full armor.
Njia ya pekee ya kuishinda ni kuvaa silaha zote.
No shortcut.
Hakuna ile njia ya mkato.
Then the Bible says,
Kisha Biblia inasema
in this walk we have been called to struggle.
kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu.
Or we have been called to fight against these spiritual attacks.
Tumeitwa kupigana kinyume na hii mashambulizi.
That our warfare is not against flesh and blood,
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
but it's against rulers and against authorities, against powers of darkness of this world, and against spiritual forces of evil in the heavenly places.
bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
It is possessive. Our struggle, our warfare In the kingdom there is a warfare, there is a struggle.
Hii kwamba kushindana kwetu, Vita vyetu. Katika ufalme kuna kupinga, kushindana na kuna vita, kwa sababu kuna mashambulizi.
Because there is attacks. The Bible says in verse 13, therefore put on the full armor of God,
Biblia inasema katika mstari wa 13, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu
so that when the day of evil comes, when those days of attacks come,
mpate kuweza kushindana na siku ya uovu, na mkaisha kuyatimiza yote mkisimama.
you may be able to stand. You are going to stand your ground.
Utasimama,
And after you have done everything, you stand.
na baada ya kufanya kila kitu utasimama.
Brethren, we are talking about living a victorious life.
Wapendwa, tunaongelea kuishi maisha ya ushindi.
We are saying there are spiritual attacks that require us to be strong.
Kuna mashambulizi ya kiroho ambayo inahitaji tu wenye nguvu.
How do we become strong?
Tunakuwaje wenye nguvu?
It is by downloading
Ni kupitia ile kutoa
the things of God through prayer, through meditation, and through fasting.
mambo ya Mungu, kupitia maombi, kupitia kutafakari na kupitia kufunga.
Jesus told the disciples, such a work,
Yesu aliambia wanafunzi kwamba kazi kama hii, kitu kama hiki hakiwezi tendeka hadi muweze kufunga na kuomba.
such a thing cannot happen unless you fast and pray. Bwana asifiwe. In other words, you become more stronger
Amen. Kwa maneno mengine, unakuwa imara wakati unaishi maisha ya kujitolea.
when you live a sacrificial life. Stand firm then with the belt of truth buckled around your waist. Hiyo ni verse 14.
Basi simameni hali mjifunge kweli viunoni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua ukweli ndio inaweka watu huru. Wewe hutaki kusoma neno la Mungu. Unadanganyika tu. Ha? Unadanganyika tu. Ukweli tumesema nini? Tukirudi hapo nyuma. Kitabu cha Revelation imetuambia kwamba ule ambaye ni mshtaki, mchochezi wa watu ambao wanaitwa wadada na wandugu hapo hapa duniani, na anafanya kazi usiku na mchana. Na sasa ujue ukweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Silaha moja ni ya ukweli. Ndio nimewambia kama unajua ukweli kwamba wewe hiyo kitu ambayo unasema hukufanya na huwezi fanya na hata hizi tajwa hiyo, nasema no, hiyo hapana. Kuna mhubiri mashuhuri juzi ametajwa mahali, watu walikemea dada. Yaani ukisikia yenye anasema, hey, tukasema hii ni ibilisi. Si mliona kwa mtandao? Hii ni ibilisi. Anasema yes, sijaenda mbele kwa sababu iko kwa media. Lakini ni mhubiri mashuhuri sana hapa Kenya na hata mataifa. Lakini huyu dada anasema vitu vingine vya ujinga sana. Hiyo itafanya kwamba itafanya akose kwenda kuhubiri kweli? No. Ha? Lakini ilichukulia hatua mpaka akapeleka polisi because sababu hiyo ilikuwa very bad accusations. Mzee alikuwa anataka kuhiti hiyo ministry kuiharibu. Na huyo ataisha tu namna hiyo. So we are saying if you know the truth, we buckle around our waist.
Ukijua ukweli ni tuweze kuifunga viunoni,
Buckle around our waist.
tufunge viunoni.
Unajua ukitaka kuwa na nguvu sana, unafunga hapa hivi. Hata watu ambao wanainuanga nini michuma na vitu vizito wanafunganga hapa. Sikuwa najua hapa ndio kuna nguvu za mtu mpaka wakati nilipata shida na mgongo. Hapa unaona hii inaitwa nini boni? Hii boni ziko hapa. Zinaitwa nisahau. Lamba, the lamba hizi 1 mpaka 5. Hiyo ndio nguvu ya mtu yeyote hapa. Ikiteguka tu hivi, hayo unaenda kwa wheelchair. Sasa funga hapa. Funga. Utaweza kushinda kila kitu. Na hiyo kufunga ni ukweli. Yaani ukweli utakushika kabisa, huwezi tingizika. Unaweza fanya kitu chochote. Ndio nasema stand firm with the belt of truth. You stand firm. You see, wewe unainua mambo mengi namna hivi. Accusation, nini, fear, all those things. Unainua namna hivi. Hiyo mshipi ndio inakufunga hapa hivi. Wakati nilifanyia operation nilifunga hiyo mshipi hapa. Sema funga hapa ikae kwa muda mpaka ukuwe imara. Baadaye nikaitoa. Bwana asifiwe. So That belt is supposed to be around your waist.
Kwa hivyo huo mshipi inahitajika kuwa katika kiuno chako na itakufanya uweze kusimama imara.
And it's going to make you to stand very firm. People who stand firm, they are victorious.
Watu ambao wanasimama imara wao ni washindi.
The Bible says Abraham never wavered through unbelief regarding what God had promised.
Biblia inasema kwamba Ibrahimu hakusitasita kwa kile ambacho Mungu alikuwa ameahidi.
He stood firm. He stood firm because of the truth.
Yeye alisimama imara kwa sababu ya ukweli.
He remembered that God is faithful as promised.
Alikumbuka kwamba Mungu ni mwaminifu kwa kile ambacho aliahidi, kwamba neno la Mungu ni kweli.
That the word of God is true. So you stand there till he comes.
Kwa hivyo unahitaji kusimama pale hadi aje.
We don't go by sight.
Hatuendi kwa kuona, tunaona tunaenda kwa ukweli.
We go by the truth. The truth always sets us free.
Ukweli unatuweka huru.
Brethren, if you want to stand firm,
Wapendwa, ukitaka kusimama imara, we jifunge mshipi
funga mkanda. Mshipi wa ukweli. Mshipi wa ukweli. Nasoma neno ujue ukweli. Kwa hiyo area inasema nini? Kwa hiyo area inasema nini? Na hivyo itakuwa ni sawa. Alafu nasema with the breastplate of righteousness in your place.
na kuvaa diri ya haki kifuani.
Normally I talk about these things most of the time.
Huwa tunaongelea vitu hivi mara mingi.
This thing that called righteousness.
Hii kitu ambacho kinaitwa haki,
Unajua kuna tofauti ya holiness na righteousness.
kwamba utakatifu na haki kuna tofauti,
Hiyo ni vitu tofauti kabisa. Lakini zote ni lazima uzingatie. Biblia inasema kwamba that seek ye first the kingdom of God
kwamba tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake,
and his righteousness. Have a right standing with him
kuwa na msimamo ambao ni wa haki na yeye,
and have the kingdom in you.
na uwe na ufalme ndani mwako.
The kingdom of God is salvation that you have received.
Ufalme wa Mungu ni huo wokovu ambao umepokea,
Both God, the Holy Spirit, and Jesus is in you. That's the kingdom in you.
kwamba wakiwa ndani Yesu na Roho Mtakatifu, wokovu ndani mwako.
Salvation in you. Then make sure that you have a right standing with God
Kisha uhakikishe kwamba wewe una msimamo wa haki na Mungu na hata watu wanaokuzunguka.
and also with the people around you. That is what the Bible says.
Hivyo ndivyo Biblia inasema.
That imeenda mbele. Dakika 14. Ilikuwa ningali pale. Inasema the breastplate of breastplate inawekwa hapa, sio? Hapa hivi.
Diri imewekwa kifuani,
Hapa. Unajua hukumu mtu anahukumikianga hapa, hapa hivi. Yaani unaenda mbele ya Mungu na hata mbele ya mtu hivi. Najua unajua tu wewe hauko right na yeye. Ha? Hapa. Hakuna msamaha. Hapa yaani ukisimama mbele ya Mungu unajua tu uko na dhambi hapa. Yaani nakwambia kuna witness inakuanga hapa. Hapa.
kwamba kuna shahidi yuko ndani.
Sasa hiyo haki iwe hapa. Yaani ikutangulie. Bwana asifiwe.
Amen.
Hizo ni silaha ambayo inatufanya tukue victorious. Halafu jambo lingine ambayo nataja enda 15 inasema muda wangu umekwisha kitabu. And with your feet fitted with the readiness that comes from the gospel of peace.
Na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Utayari. Utayari unatokana na neno la ufunuo. Bwana asifiwe.
Amen.
That your feet is ready.
Kwamba miguu yako i tayari, unaweza songa mbele na ukiri hilo neno
You can move forward and confessing that word, say that word, decree that word, that your feet, you see, feet is about mobility.
na useme hilo neno, ulitangaze kwamba miguu inahusu ile hali ya kuweza kutembea.
You are not stagnant,
Haujasimama tu mahali pamoja, wewe unasonga.
you are moving. What is this that is making you to move?
Ni nini ambayo inakufanya uweze kusonga?
Is the readiness that you have.
Ni utayari ambao uko nao.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani jambo lolote likitokea, wewe una utayari wa kukiri neno la Mungu na kusimamia neno. Hilo neno liko ndani mwako. Wewe uko tayari. Uko tayari na hilo neno. Kwa sababu ukiwa tayari utasonga mbele.
Amen.
Kutakuwa na movement.
Amen.
Hautakaa pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Unasema yes, mimi ni mbarikiwa. Mimi ni zaidi ya mshindi.
Amen.
Kwa mapigo ya Kristo nilipata kupona.
Amen.
I'm already supplied. I not be in want.
Amen. Amen.
God is my shepherd.
Amen.
Jesus is my shepherd.
Amen.
Greater is he than the one in this world.
Amen. Amen.
Unazikiri, unazikiri, unakosonga mbele, unakosonga mbele.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uko tayari kusonga mbele? Ama hili jambo ambalo limetokea inakufinya mpaka unasema sisongi? Utayari ni kitu ambacho itatufanya tufanikiwe.
Amen.
Unasema hata kama hali imekuwa hivi, Mungu anasema kwamba hatuendi kwa kuona bali kwa imani.
Amen.
Na unasema kwamba katika kitabu cha Genesis 12. Hebu soma hapa nikimalizia. Hata si hii masomo hata siwezi maliza.
Mwanzo 12. Mwanzo 12.
In 26.
Mwanzo 12:26.
Mwanzo 26, 26. Mwanzo 26.
Mwanzo 26.
The Bible says there was a famine in the land.
Biblia inasema kulikuwa na njaa katika nchi.
Nadhani nitamalizia hapa, si hata sijasonga mbele, nimesoma vipengele viwili tu. Nimeenda tu 9 and 10. Na zinaenda mpaka 20. Kule tutaendelea wakati mwingine. Biblia inasema, and now there was a famine.
Ikawa njaa katika nchi hiyo.
There was a famine in the land beside the previous famine in Abraham's time.
Mbali na njaa iliyo kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu.
And Isaac went to Abimelech, king of Philistines, in Gerar.
Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti.
Enda, enda. Biblia inasema kwamba the Lord appeared to Isaac and he said, do not go down to Egypt. Just the way Abraham went, eh?
Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia.
Live in this land where I'm telling you to live.
Kaa katika nchi nitakayokuambia.
Alafu inasema kwamba stay in this land for a while and I will be with you and I will bless you. For to you and your descendants I will give you this land, and I will confirm the oath I swore to your forefathers.
Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizo zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako.
Endelea mbele. Hebu weka 12. Nadhani 12 inasema in the same year, in the same year, 12. In the same year, 12. Nasema 12. Verse 12, verse 12. Verse 12. Isaac planted crops in that land. Habari ndio kuishi. And in the same year he reaped a hundredfold because the Lord blessed him.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki.
Kulikuwa na kiangazi, watu wametoroka, wajapanda shamba. Na Mungu akasema tu kaa hapa. Si ati mwaka ambao ulikuja, mwaka huo huo. Mnaona hivi vile inaenda kweli? Mwaka huo na akavuna mara 100. Huyu ndio Mungu tunaamini.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
This is a God we are believing.
Huyu ndiye Mungu tunayemwamini,
That we are not going to be moved by what we see.
kwamba sisi hatutasongeshwa kwa kile ambacho tunaona.
We are not going to be moved by what we see.
Hatutasongeshwa kwa kile ambacho tunaona,
We are going, tunasema kwamba this spiritual attack ambayo imetokea katika nchi yetu,
kwamba hii mashambulizi ya kiroho ambayo imetokea katika nchi yetu,
we are not going to be moved by it.
kwamba hatutaweza kusongeshwa nayo.
We can trust God.
Tunaweza kumwamini Mungu.
People are doing something with these rains.
Watu wanafanya kitu na hii mvua.
Usikatoka tu hivyo, rudi shambani, fanya kitu. Mungu anasema atakuwa pamoja na sisi.
Amen.
Mwaka huo tu ambayo watu wakuvuna, yeye anaweza kuvuna.
Amen.
Fanya kitu, usikaogope. Bwana asifiwe.
Amen.
This is a God we are trusting.
Huyu ni Mungu ambaye tunamwamini,
Because he has a covenant of prosperity
kwa sababu yeye ana agano la ufanisi
that he swore to Abraham.
ambaye aliweza kumwapia Abrahamu, na anataka kuidhihirisha
And he wants to confirm it when you become productive.
wakati sisi tunakuwa wazalishaji.
So my time is spent.
Kwa hivyo wakati wake umeweza kutumika na umeisha.
I want us to pray.
Nataka kuweza kuomba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru na kuinua jina lako, tunasema asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Uinuliwe.